Sasa naomba niwaunganishe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kuanzilisha hamasa ya uchangiaji wa timu za taifa ambazo sasa ziko katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mbele yako tuna wadau waliojaa kwenye ukumbi wa hoteli yetu ya Rotana Johari kutoka sekta mbalimbali za umma na zile za binafsi, wana michezo waandamizi, wana michezo wa zamani na pia wana michezo kwenye michezo ya filamu na muziki, wote wako hapa, na viongozi wa vilabu mbalimbali vya ligi kuu na ligi daraja ya kwanza wako hapa, na wachangiaji na wapenzi wa michezo. Naomba nikukaribishe uweze kuwasalimia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana kwa mkutano au waziri wa hafla hii ya leo, nami niseme nilitamani sana kuwa, lakini kama mnavyojua Zanzibar kuna sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi, kuna mambo mengi ambayo uwepo wetu unahitajika. Kwa bahati mbaya tuko huku, lakini waziri mkuu ataniwakilisha ipasavyo. Ndugu zangu, michezo ni jukumu letu, ni jukumu la serikali, ni jukumu la Watanzania. Serikali kama mnavyojua, tumejitahidi sana kukuza sekta ya michezo na kufika kama mnavyoona timu zetu pazuri, tunashindwa kumalizia kule mbele, lakini Mungu atatupa uwezo tuweze kumalizia pamoja na ufundi wa makocha wetu. Lakini michezo pia ni gharama, ndugu zangu. Sasa serikali tumejitahidi, tumehamasisha, tumetoa vivutio, wana michezo wametuitikia, timu za mipira, vilabu vimetuitikia vizuri, vinasonga mbele, lakini tumefika pahali na uchache wa bajeti. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu wa Tanzania kutoka sekta zote, serikalini, sekta binafsi, wafanya biashara, mashirika mbalimbali, tuchange ili timu zetu zipate kwenda kucheza kwa moyo na waende wakashindane na sio kushiriki. Kwa hiyo wito wangu na ombi langu, wito wangu na ombi langu kwenu Watanzania wenzangu, tuchangie timu zetu ili ziende zikawakilishe jina la Tanzania. Na kwa kuanzia, nimekuwa nikizunguka huku na huku. Sasa mimi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marafiki zangu wameniahidi na wamesema tutachangia shilingi milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndiyo kitangulizi na ndiyo kifungua michango. Kwa hiyo niombe sana mliopo hapo, changieni timu zetu ili ziende zikashiriki vyema. Sasa baada ya ombi hilo, kwa heshima na taadhima, na kuomba mchangie timu zetu, tusaidie serikali. Michezo ni yetu wote, michezo inawakilisha Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombee shughuli iende vizuri, mmalize salama, lakini tegemeo langu kwamba mtatuunga mkono vizuri sana, na waziri mkuu ataniwakilisha hapo kwa vizuri, na nategemea aje kunipa ripoti ambayo itanipa moyo sana. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, naomba tuendelee na michango. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuanzishia uchangiaji wa shilingi bilioni 500 na ana matarajio makubwa nanyi kwamba tutachangia kiwango kikubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mchango wako, Wana michezo na wadau wa michezo wamefurahi, naona wote wamesimama hapo wakiwa wanakupigia makofi.
Nashukuru sana Waziri Mkuu.
Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Nashukuru sana Waziri Mkuu, nawe nakutakia kila la heri katika shughuli hiyo.
Asante, asante, asante. Tunakuruhusu uendelee na majukumu yako Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Asante, asante, asante. Tupige makofi tena kwake. Kufuatia maelezo yangu ya awali ya kwamba mgeni rasmi wa leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ana majukumu mengine, lakini tumejiunganisha naye, amepata kuzungumza na sisi, amepata nafasi ya kutuhamasisha, amepata nafasi ya kuanzilisha mchango wake, na hii sasa inatoa msukumo wa kila mmoja atakapoanza nafasi ya kuchangia hapa kuweza kuchangia kwa kiwango kinachokusudiwa. Sasa ndugu wanamichezo, nilikuwa naeleza mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika michezo. Najua michezo yote inafanya vizuri, ya mipira, miguu, pete, basketball na michezo mingine, lakini pia kwenye riadha na michezo mingine kama golf, cricket, na kama ambavyo nimeieleza kwenye nafasi ambazo sasa wanaendelea kwa ngazi ya kimataifa. Tanzania imeanza kusikika kwenye michezo, na mnakumbuka tulipata pia hata heshima ya kuzindua michezo ambayo pia ilifanyika hivi karibuni wakati timu yetu, moja kati ya timu zetu za ligi kuu, iliposhiriki kwenye michezo ambayo ilizinduliwa hapa na tukawa wenyeji wa uzinduzi ambao kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa kwetu kupata fursa ya kuzindua michezo ile. Sasa tunatarajia mengi zaidi kadiri tunavyohamasika na kadiri ambavyo tunaonyesha tuna hamu ya kuona michezo yetu ikishiriki huko. Dunia inaanza kuiona Tanzania katika kila sekta, katika kila mchezo, na ni rahisi sasa wao kuja kwetu nchini, kuja kushiriki nasi. Nimeeleza faida chache za michezo kwa ujumla wake, ikiwemo na ajira ambayo pia inapelekea kukuza uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii ndio eneo ambalo sisi tunaliona kwetu lina fursa kubwa zaidi. Kadiri unavyocheza pamoja na kuinua viwango na vipaji vya washiriki, bado baada ya kupanda viwango hivyo wanaenda tena kwenye ile ile eneo la kuboresha uchumi wao. Kwa hiyo huko muhimu sasa tukaunganisha nguvu pamoja, tukaungana na rais wetu ili tuweze.